Karibu katika YouTube channel yetu. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, pia kujoin na kuwa mwanafamilia wa Mwamba 5 ili kupata habari mbalimbali za kimichezo na burudani, ikiwa ni stori za wasanii na wale watu maarufu, zote zitakufikia kupitia YouTube channel yetu, ikiwa na habari za michezo zinazo trend na zinazoendelea kila siku, zote utazipata kupitia YouTube channel yetu hii. Wewe bonyeza tu alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele, tayari utakuwa unapata taarifa zetu kila tunapokuwekea. Siku ya jana ya tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2021 ni siku ambayo watu wengi walikuwa wakisubiria kuangalia dabi ya Kariakoo ya watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulikuwa ukichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na mchezo ulichezwa na kumalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba. Goli hilo lilifungwa dakika ya 12 na Zawadi Mauya kutoka katika klabu ya Young Africans. Sasa mchezo huo ni mchezo pekee ambao Simba walikuwa wanategemea kutangaza ubingwa siku ya jana kupitia Young Africans, lakini Young Africans hawakutaka kukubali Simba kutangazia ubingwa katika mchezo ambao walikuwa wakicheza wao. Walitaka wakatangazia ubingwa katika klabu zingine ambazo watakutana nazo katika michezo ambayo itakuwa imesalia. Siku ya jana klabu ya Yanga imekamilisha michezo 32 na ikiwa na alama 70, na klabu ya Simba ikiwa na michezo 30 ikiwa na alama 73. Ni wazi kwa michezo iliyobakia Simba wanahitaji alama 3 tu ili kuweza kutangaza ubingwa wao. Kwa sasa baada ya mchezo huo kumalizika, basi msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kama kawaida ulitoka, na mimi ninakusomea kama ifuatavyo msimamo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na msimamo huo ni msimamo wa tarehe 3 baada ya mchezo wa kiporo ambao ulikuwa umebakia wa Simba dhidi ya Yanga kumalizika. Basi msimamo wa ligi upo kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Simba, wamecheza michezo 30 wakiwa na alama 73. Nafasi ya pili inashikwa na Yanga, wamecheza michezo 32 wakiwa na alama 70. Nafasi ya tatu inashikwa na Azam FC, wamecheza michezo 32 wakiwa na alama 64. Nafasi ya nne inashikwa na Biashara United, wao wamecheza michezo 32 wakiwa na alama 49. Nafasi ya tano inashikwa na Namungo FC, wao wamecheza michezo 32 wakiwa na alama 43. Nafasi ya sita inashikwa na KMC, wao wamecheza michezo 31 wakiwa na alama 42. Nafasi ya saba inashikwa na Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 32 wakiwa na alama 42. Nafasi ya nane inashikwa na Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 32 wakiwa na alama 42. Nafasi ya tisa inashikwa na Dodoma Jiji FC, wao wamecheza michezo 32 wakiwa na alama 42. Nafasi ya 10 inashikwa na Ruvu Shooting, wao wamecheza michezo 32 wakiwa na alama 38. Nafasi ya 11 inashikwa na Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 32 wakiwa na alama 38. Nafasi ya 12 inashikwa na Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 32 wakiwa na alama 37. Nafasi ya 13 ni Mbeya City, wao wamecheza michezo 32 wakiwa na alama 36. Nafasi ya 14 ni JKT Tanzania, wao wamecheza michezo 32 wakiwa na alama 36. Nafasi ya 15 ni IHF SC, wao wamecheza michezo 32 wakiwa na alama 35. Nafasi ya 16 ni Gwambina FC, wao wamecheza michezo 32 wakiwa na alama 34. Nafasi ya 17 ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 31 wakiwa na alama 34. Nafasi ya 18 na ya mwisho kabisa ni Mwadui FC. Wao wamecheza michezo 32 wakiwa na alama 19. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao upo mpaka hivi sasa toka michezo ambayo imechezwa na timu mbalimbali kuweza kumaliza msimu huu wa 2021 na kuweza kuendelea na michuano mingine ambayo itakuwa inawakabili. Nafasi ambayo Tanzania imepewa ni nafasi 4 ya kupeleka timu 4 katika michuano ya kombe la shirikisho na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hapa Simba akichukua kombe la VPL mwaka huu anaweza akarejea tena kule alikocheza mpaka kufika katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Yanga itaangalia kama itaenda kucheza klabu bingwa au itaenda kucheza shirikisho, kwa sababu hapa kuna Azam FC, kuna Biashara United, bado kuna michezo ambayo ilibakia. Pia nafasi ya 5 yupo Namungo, na nafasi ya 6 ni KMC. Ni klabu ambazo ziko vizuri kabisa ambazo zinaweza zikaendelea kuleta ushindani katika ligi hii ya Vodacom Tanzania Bara hivi sasa. Unaweza ukatoa maoni yako juu ya msimamo wa ligi kuu na mechi zilizobakia, ila pia tukumbuke tarehe 25 kuna mchezo ambao watakutana Yanga na Simba kule Kigoma, mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Mchezo huo utaenda kuamua kati ya Yanga au Simba nani ataibuka na ubingwa wa kombe la Azam Sports, kwa sababu Simba mwaka jana alichukua kombe hilo la Azam Sports, akaja akachukua na kombe la ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ila kwa mwaka huu ni wazi kabisa Simba anahitaji alama 3 zilizosalia ili kuweza kutangaza ubingwa wa kuchukua kombe hilo la VPL. Inabaki kombe moja ambalo wataenda kuligombania huko Kigoma kati ya Yanga na Simba katika fainali ya mchezo huo. Unaweza ukaacha maoni juu ya hiki ambacho kinaendelea. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili kupata taarifa zaidi.